Naam, asante sana Naitwe Kimweli kutoka jijini Dodoma kwa taarifa hiyo. Waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika mtaa wa Uyole jijini Mbeya wameupokea kwa njia chanya mkutano wa Rudi Nyumbani, ambapo wengi wameonyesha shauku ya kuhudhuria na kufuatilia mikutano hiyo inayoendelea mahali mahali. Tuungane na mwanahabari wetu Baraka George kutoka Mbeya kwa taarifa kamili.
Mchungaji Ching'olo Magoti ambaye ni mkurugenzi wa idara ya huduma za uwakili Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, hapa ni mnenaji mkuu wa mkutano wa Rudi Nyumbani katika kituo cha Uyole. Mchungaji Magoti amesema mkutano huu utawasaidia watu kutoka katika hali fulani na kuwa katika hali nzuri ya kiroho, ambapo ametoa wito kwa waumini kualika wageni wengine ili kupata mbaraka huu wa kipekee.
Kulijua neno la Bwana na kuweza kulitangaza na kuliishi na kuijua njia ya kweli inayotutakasa, njia ya kweli inayoelekea uzimani na kutuandaa kwa wokovu wa maisha yetu. Hivyo usikose kuhudhuria vipindi hivi, hivyo usikose kumwalika jirani yako, usikose kumwalika rafiki yako, yule mfanyakazi mwenzako, yule mfanyabiashara mwenzako, yule ndugu yako wa karibu. Hebu mwambie aje ahudhurie mikutano makini kama hii. Hautajuta kwa namna ya pekee. Utaonana na Bwana uso kwa uso kupitia neno lake.
Ni mikutano mizuri na tumeona katika siku ya leo tumeanza na somo ambalo linatuelezea mianzo, na kwa kweli tumebarikiwa sana. Ni masomo mazuri ambayo yanawavutia watu wengi katika eneo hili. Tunaona watu wengi wakisogea, wakivutwa na tukiwaona wakisikiliza kwa makini.
Daniel Jafet Peter ni mgeni mwalikwa katika mkutano huu, naye hakusita kuzungumza kile alichokipata.
Lakini venye nimesikiliza maandiko yanavyozungumziwa, mkutano unaenenda kama inavyostahili, kwa sababu ingawa nimefika kwa kuchelewa, lakini kuna maandiko baadhi nimeyanukuu na nimepewa Biblia kutokana na utaratibu venye nimewaona. Kwanza unatosheleza, kwa sababu nimefika, nimepewa kiti, nimekaribishwa kwa ustaarabu, yani nimekaa kama mheshimiwa fulani, unaona. Lakini maandiko nimesoma baadhi, kuna baadhi ya wengine wanasema kwamba nyama zote zilitakaswa zinafaa kuliwa, lakini nimesikia baadhi hapa kutokana na nimesikiliza mkutano huu wanasema kwamba kuna ni nyama baadhi ambayo inastahili kuliwa, unaona. Lakini ni kwa sababu muda umeniacha, nataka niende kazini. Tofauti na hapo ningebeba maandiko ya kutosheleza, ningeenda kukaa nyumbani nikafuatilia. Lakini pamoja na hivyo, kesho itabidi nifanyeje, nije nisikilize kwa makini zaidi.
Naye Julius Msimu ambaye ni mzee wa kanisa la Waadventista Sabato Uyole anasema katika kuhakikisha mkutano huu unawafikia watu wengi, mtaa umejipanga kutembelea nyumba kwa nyumba ili ujumbe uliokusudiwa uwafikie vyema.
Ili kufanikisha mahubiri haya na kuweza kuleta roho nyingi kwa Mungu, tumeweka utaratibu wa kuwatembelea nyumba kwa nyumba watu mbalimbali. Tumeunda kamati ya ushuhudiaji ambayo inakuwa inatembea nyumba kwa nyumba.
Ninajisikia vizuri sana kuwa sehemu ya familia hii ya Kurudi Nyumbani kwa sababu ninabarikiwa sana. Naam, nipo kitengo cha kukaribisha wageni katika eneo letu. Tunakaribisha mpaka eneo la barabarani, lakini kwa kitu kinachonifurahisha wanapenda na wanasogea katika viwanja kwa ajili ya kusikiliza mahubiri.
Katika hatua nyingine, idara ya huduma za afya mtaa wa Uyole itaweka kambi katika eneo hili ili kutoa huduma kwa watu wenye changamoto ya afya. Mikutano ya Rudi Nyumbani inaendelea katika vituo mbalimbali katika ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kutokea hapa katika eneo la Mizani Uyole jijini Mbeya, mimi ni Baraka George, Hope News Leo.
Asante sana Baraka George.